Bismillah. Alhamdulillah. Wathanau lillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna bima yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman tanfa'una bihi ya rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu mtazamaji, karibu tena katika halaka yetu ya pili hii katika silsila hizi za sira ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tukiwa katika halaka hii tunazungumzia fi dhilali an-nubuwa, katika kivuli cha utume. Baada ya kuzungumzia mazaliwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na umri wake kabla an-nubuwa, kabla ya kupewa utume. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliishi katika mujtama aljahili, mujtama ambao umejawa ndani yake na ahwali nyingi. Ama kwa upande wa hali za kidini, ni mujtama ambao kuna dini nyingi tofauti tofauti. Miongoni mwazo kuna watu walio na dini ya Kinasara katika Waarabu kama Nasara Najrani, Wakristo wa Najrani. Kulikuwa na watu ambao wako na dini ya kiasili kama dini ya Ismail ambao ni dini ya Hanifia ya kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wengi katika Waarabu walikuwa washirikina, yaabuduna al-asnam, wakiabudu masanamu. Na asli ya Waarabu haikuwa ushirikina, lakini ushirikina huu uliletwa na bwana mmoja anaitwa Amr. Huyo Amr huyo bin Luhai alisafiri akaenda Sham, na alipofika Sham aliwakuta watu wa Sham wanaabudu masanamu. Akapendezwa na ibada ya masanamu. Aliporudi Maka akawarai na kuwashauri wakazi wa Maka nao kuabudu masanamu. Na kwa kuwa alikuwa ni kiongozi na raia daima wako katika dini ya kiongozi, wakawa wanamsikiza kiongozi wao, na ndiyo ikaingia ibada ya masanamu katika mji wa Maka. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa anaishi katika hali hii, hali ngumu. Kisha Makureishi walikuwa katika hali yao ya kijamii wako na ada mbaya mbaya, zikiwemo kunywa pombe. Walikuwa walevi sana, walikuwa wako na ada ya wa'dul banat, kuwazika wasichana wakiwa bado hai, qatlul banin, kuwaua vijana watoto wa kiume, khashyata alfaqri, kuchelea ufakiri na umaskini, na wakiwaua wanawake au watoto wa kike, khashyata al'ar, kuogopea na kuchelea aibu. Na walikuwa mutanafirin mutashajirin, wenye kukatana na kupigana vita visivyokuwa na mwisho kwa sababu finyo sana. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa aliishi mazingira haya, na daima alikuwa mutawasil al-ahzan, daima al-fikri, anafikiria, anahuzunika na anaangalia vipi atawakomboa watu wake katika hali hii, hali ya kuhuzunisha. Sasa alipokaribia miaka 40, hasatan alipofika miaka 37, ahabba al-ibtiada ani nas, Alipendelea sana kujitenga na watu, na akachukua nafasi ya kujitenga, akawa anaingia katika Al-Harra au Jabal Nur, katika ghari Al-Hira. Katika ghari Hira alikuwa mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi wasallam anajitenga huko ili kufikiria jinsi atakavyowakomboa hawa watu wake, na alikuwa akifanya hivyo kwa miaka au kwa siku au katika mwezi wa Ramadhani au baadhi ya masiku 10 katika kila mwisho wa mwezi anajitenga, anaenda kulala huko, kushinda huko, anafikiria na jinsi atakavyowakomboa watu wake, vipi atakavyotoa hawa watu katika upotovu huu na kuwarudisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na desturi hii ya mtu kujitenga, kukaa mbali peke yake, ni desturi ambayo wanafalsafa wanasema kila mtu ambaye anataka kuongoza au kuwa rajulan mithaliyan, kuwa mtu wa kipekee katika mujtama, basi suluhisho au njia ya kutoka katika jambo hilo ni yeye kuwa na wakati ambao atajitenga, atakuwa mbali, atakuwa peke yake, atakuwa ni yeye na nafsi yake na Mola wake peke yake. Huyu ndiye mtu ambaye anaweza kuleta mabadiliko na kujibadilisha yeye mwenyewe. Lakini kama mtu atadumu kuwa pamoja na watu, kuchanganyikana na watu, mchana wake, usiku wake, kila wakati amechanganyikana na watu, basi mtu huyu kuleta mabadiliko katika maisha yake huwa ni ndoto. Kwa hiyo Mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi wasallam ahabba al-ibtiada 'anil nas, alipendezewa kujitenga na watu, na hili ilikuwa ni maandalizi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu alikuwa amekaribia kupewa jukumu la kuokoa na kuongoza umma mzima. Sasa alipokaribia miaka 40, hii ndio ilikuwa ni ada yake. Pamoja na Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alikuwa yeye kama yeye amesifika na sifa mbalimbali ambazo Waarabu wenyewe wanazikubali. Miongoni mwa sifa ambazo alisifika nazo Mtume wetu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alikuwa aminan, mwaminifu, alikuwa sadiqan, mkweli, alikuwa Mtume wetu sallallahu alaihi wa alihi wasallam ahsanuhum khuluqan, ni mtu aliye na tabia njema, asdaquhum hadithan, akiongea anaongea maneno ya kweli, a'afuhum nafsan wa akramuhum khairan, alikuwa ni mtu afif, mtu mcha Mungu na mtu mkarimu, wa abarruhum amalan, na ni mtu aliye na matendo mazuri, wa aufahum ahdan, na ni mtu alikuwa anatekeleza ahadi. Hizi zote mpaka watu wake wakawa wamempachika jina, wanamuita as-Sadiqu al-Amin, mkweli mwaminifu. Katika sifa zote hizi ni kabla ya kupewa utume. Sasa amekamilika, amefika miaka 37, akawa anatolewa na Allah subhanahu wa ta'ala kupelekwa katika sehemu kujitenga, ili mwanzo kufikiria vipi atakuja kuokoa na kuwakomboa watu wake. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alipofikia miaka 40, miaka 40 katika mwezi wa Muharram alianza kupata wahi, lakini wahi huu aliyoupata ulikuwa ni wahi wa kiaina yake.
Kama wanavyoelezea kuwa alipata arruya as-saliha au arruya as-sadiqa, alikuwa anaota ndoto za kweli. Arruya as-sadiqa, ndoto za kweli. Fakana la yara shay'an fi naumihi illa tahaqqaqa fi yaqdatihi, alikuwa haoni kitu kinatokea usingizini mwake isipokuwa anakiona kitu hicho mchana kikiwa wazi, yani anaona vitu vya kweli. Na arruya as-sadiqa, ndoto za kweli, ni sehemu katika utume. Arruya as-saliha au ndoto za kweli ni sehemu katika utume. Ma baqiya min an-nubuwa illa arruya sadiqa, haijabakia katika utume isipokuwa ndoto za kweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiota ndoto zinakuwa nyepesi, zinakuwa wazi. Na hili la ndoto, ndoto ziko aina tatu. Kuna ndoto ambazo zinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hii tunaita arruya as-sadiqa, ndoto za kweli. Na kuna ndoto ambazo mtu anaota kile kitu ambacho amekifikiria, yani ndicho kinatembea katika damu yake, katika akili yake masaa 24. Kitu hicho lazima akilala kitamjia usingizini anakiona. Na kuna ndoto zingine adghatu ahlami, ndoto zinatoka kwa sheitani. Sheitani naye anamchezea mtu hasatan katika hali ambayo mtu anapenda, sheitani anamletea ndoto hizo, ima ziwe ni za kutisha au ni ziwe za kumridhisha yeye. Kwa hiyo ndoto hizi tatu, ama ndoto ya kweli inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na mara nyingi wenye kuota ndoto hizi ni watu ambao wamejipamba na sifa nzuri, sifa ya kula halali, sifa ya kuongea ukweli na sifa ya uchamungu. Mtu aliye na sifa hizi tatu mara nyingi atakapoota basi ndoto zake ni za ukweli. Na sehemu hii ya utume ambao ni sehemu ya ndoto za kweli bado inapatikana mpaka sasa kwa watu wenye kuota ndoto za kweli, lakini anubuwa, utume ushafungwa na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa akawa mtume wetu alayhi salatu wasalam alipofika mwaka wa 40 kutoka mwezi wa Muharram, kutoka mwezi wa Rabiu al-Awwal, mwezi wa mfungo sita, tarehe ile ile aliyozaliwa, alianza kuona ndoto za kweli. Sasa baada ya hapo ikaendelea ndoto hizi kama wanavyoelezea ulama wa historia, takriban miezi 6, akawa kila akilala anaota ndoto za kweli, miaka au miezi 6, mpaka ilipofika katika mwezi wa Ramadhan, mwezi wa Ramadhan mwaka huu wake wa 40, ambayo ni sawia na siku ya Jumatatu tarehe 21 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 40 baada ya kuzaliwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ambayo ni sawia na tarehe 10 mwezi wa 8 mwezi wa Agosto mwaka 610 baada ya kuzaliwa Nabiyullah Isa mtoto wa Maria. Kwa hiyo katika siku hii akiwa katika jabali la Nur au Jabalu Nur ndani ya pango la Hira, ambalo jabali hili liko nje ya mji wa Makka. Utakapofika mpaka leo jabali hili liko nje ya mji wa Makka. Jabali hili liko juu kidogo, pango liko juu ya jabali. Sasa mtume wetu alayhi salatu wasalam alikuwa akipanda juu ya mlima Kisha anaingia ndani ya jabali hilo, ndipo anafanya ibada zake. Sasa nataka tufikirie pamoja. Hili jabali liko nje ya mji, pango liko juu ya jabali, tena wakati wa usiku, wakati ambao kama mtu atapiga kelele hakuna mtu atakayemsikia kwa sababu ni nje ya mji. Akitaka kukimbia ni lazima atoke nje ya pango kisha ashuke chini ya jabali ndipo atoroke. Akiwa katika hali hii alitokewa na kiumbe ambacho hajawahi kukiona maishani mwake, kiumbe ambacho ni malaika Jibril alayhi assalam. Sasa hapa kuna vitu nataka tuviweke vizuri. Kitu cha kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea ndani ya Qur'ani ya kuwa inna anzalnahu fi lailatil qadr, hakika sisi tumeteremsha Qur'ani hii katika usiku wa cheo, na usiku wa cheo unapatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani. Na sisi tunasema Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alipewa utume alipokamilisha miaka 40. Maana yake ni nini maneno haya? Tunasema ya kuwa miaka 40 ilikamilika alipofika umri, alipofika mwezi wa mfungo sita. Hapo miaka 40 ilikuwa imekamilika. Baada ya hapo utume ulianza, lakini kwa ndoto za kweli, kwa sababu ndoto pia ni aina katika aina za utume. Kwa hiyo akaenda mpaka alipofika Ramadhani, baada ya miezi 6 ndipo ukateremka wahi, yani Qur'ani ikaanza kuteremka. Kwa hiyo tukisema Qur'ani iliteremshwa ndani ya Ramadhani hatujadangana. Tukasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata utume baada ya kukamilika miaka 40, hatuna urongo uliotulosema. Kwa hiyo haya mambo yanafahamika hivi. Baada ya kufahamu hayo, tunarudi pale pale tumwangalie Jibrili alipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alifanya nini, na ili tupate kisa kwa urefu tumwachie na Aisha radhiallahu ta'ala anha anasimulia habari hizi kwa urefu na mapana aliposema, na hadithi hii imepokewa na alimamu al-Bukhari katika babu bad'u nuzul alwahi, anasema awwalu ma budia bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min alwahyi arru'ya as-salihah, kitu cha kwanza ambacho kilianza kuteremka kutoka au kwa wahi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ndoto za kweli ambazo zilikuwa zikimjia usingizini. Fakana la yara ru'ya illa jaat mithl falaqi subhi, alikuwa haoni ndoto isipokuwa ndoto ile inakuwa nyeupe, inakuwa na mwangaza kama falaki ya asubuhi, yani ule wekundu wa alfajiri. Thumma hubbiba ilayhi alkhala, kisha akapendezewa na kujitenga na watu. Wakana yakhlu bighari Hira, na alikuwa akijitenga katika jabali la Hira. Fayatahannath fihi yataabad, yani anajitenga na anafanya ibada katika jabali la Nur, katika pango la Hira. Katika masiku dhawati la adad kabla an yauda ila ahli, kabla hajarudi kwa watu wake. Wayatazawadu lidhalik, yani anabeba chakula chake anakaa nacho masiku 10, masiku mangapi, kisha kikiisha chakula anarudi kwa Khadija, anachukua chakula chengine anarudi nacho katika pango lake lile. Hiyo ilikuwa ni ada yake. Hatta jaahu alhaqu wa huwa fi ghari Hira, mpaka ikamjia haki akiwa katika jabali hili la Hira. Hatta jaahu alhaqu Wa huwa fi ghari Hira mpaka akajiwa na haq. Walhaqu huna ni Jibril alayhi salam akamteremkia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiwa katika Jabal Nur katika ghar Hira. Katika hali hii ngumu, jaahu almalaku, akajiwa na malaika. Lahidh, ndugu yangu mtazamaji, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatokezewa na kiumbe ambacho hajawahi kukiona maishani mwake, akiwa katika sehemu ambayo hali yake ni kama tulivyoelezea, ndani ya pango, juu ya jabali, nje ya mji. Anatokezewa na kiumbe ambacho hajawahi kukiona maishani mwake. Kiumbe hiki kinajitambulisha kuwa ni malaika Jibril. Akaja malaika huyo mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, faqala lahu iqra, akamwambia soma. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika historia yake kutoka tulipoanza, kutoka alipozaliwa mpaka amefikia miaka 40, hajawahi kupitia kwa mwalimu kufundishwa la kuandika wala kusoma. Kwa hiyo rajulun ummi ni mtu ambaye hajui kuandika wala kusoma. Lakini Jibril alipokuja, la mwanzo kabisa alipomwambia iqra, soma, qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ma ana biqari, mimi sijui kusoma, si msomaji mimi. Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fa akhadhani faghattani hatta balagha minni aljahd, akanichukua akanishika Jibril, faghattani, akanifinya, hatta balagha minni aljahd, paka nikasikia maumivu, kuchoka kwa sababu ya mfinyo ule alionifinya. Thumma arsalani, kisha akaniachia. Faqala iqra, mara ya pili tena kanambia soma. Qultu, nikamwambia ma ana biqari, nikamwambia mimi si msomaji, mimi sijui kusoma. Qala, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa akhadhani faghattani athalitha, akanichukua akanibana mara ya tatu. Thumma arsalani, kisha baada ya kunibana mara ya tatu akaniachilia, na baada ya kuniachilia akanambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqa al-insana min alaq iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil qalam 'allama al-insana ma lam ya'lam. Aya hizi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala alimteremshia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alizifungua na kauluhu, na neno lake iqra, soma, bismi rabbika alladhi khalaq, kwa jina la Mola wako aliyeumba. Soma kwa jina la Mola wako aliyeumba. Alladhi allama au khalaqa al-insana min alaq, alimuumba mwanadamu kutokamana na pande la nyama. Iqra wa rabbuka al-akram alladhi allama bil qalam allama al-insana ma lam ya'lam. Iqra, soma, wa rabbuka al-akram, na Mola wako ni mkarimu. Alladhi allama bilqalam, aliyefunza na kumfundisha mwanadamu kwa kalamu. Alimfundisha mwanadamu mambo asiyoyajua. Kadhalika mwanadamu anazaliwa, akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, aliwatoa katika matumbo ya mama zenu, la ta'lamuna shay'a, hamna mnachokijua. Mwanadamu anazaliwa hatambui lolote, hajui ladha, Hajui uchungu, hajui usiku wala mchana. Akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Kwa hiyo katika aya hii, allama al-insana ma lam ya'lam, alimfundisha mwanadamu mambo asiyoyajua. Aya hizi tano ndiyo zikawa za kwanza kuteremshwa katika Qur'ani. Aya hizi ambazo ziko katika Surat Al-Alaq zimetanguliwa na amri na kisha ikakaririwa mara mbili amri hiyo, nayo ni amri ya kusoma. Amri ya kusoma ndiyo amri ya kwanza iliyoteremshwa katika dini hii ya Kiislamu au katika Qur'ani tukufu au katika wahi aliyoletewa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hii inatufundisha ya kuwa dini ya Kiislamu ni dini ya ilmu, si dini ya ujinga, ni dini ya ilmu. Kwa hiyo ni jukumu la kila mtu ambaye yantasibu ilaihi, anajinasibisha na dini hii ya Kiislamu, la kwanza kabisa kabla kulli shay'in an yata'allam. Lakini ajifunze nini? Ajifunze nini? Kwanza kabisa mwanadamu anatakana kujifunza at-tauhid. Fa'lamu annahu la ilaha illa Allah. Kwa hiyo amri ya kwanza ni kujifunza au elimu, na cha kwanza ambacho mwanadamu anatakana kujifunza kwacho ni at-tauhid, kisha yanafuatia mengine. Baada ya kuteremshiwa aya hizi tano na kuachiliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, farajaa biha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yarjifu fuaduhu, akatoka pale baada ya Jibril kutoweka usiku ule ule, sababu zoezi hili linatokea katika usiku miongoni mwa usiku ambao tunaita Lailatul Qadri, usiku wa cheo ndani ya mwezi wa Ramadhan, kwa kuwafikiana kwa wanavyuoni kuwa ilikuwa ni tarehe 21 katika mwezi wa Ramadhani. Na huna fihi faida, kuna faida hapa, nayo ni faida ya kuwa je, Lailatul Qadri ni usiku ambao unabadilika badilika au ni usiku mmoja katika usiku huo haibadiliki? Dhakara Al-Hafidh bin Hajar alitaja aqwali nyingi kuhusiana na masala haya ya kubadilika badilika usiku wa Lailatul Qadr. Wengine wakataja ya kuwa Lailatul Qadr ni tarehe 21 kulingana na ndio iliyoteremka Qur'ani. Wengine wakasema ni tarehe 27 kulingana na mkusanyiko wa dalili na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kisha ikaja masala, je, inakuwa kila mwaka ni tarehe 27 au tarehe 21 au ni ya kubadilika badilika? Ulama wametofautiana katika akwali na zote hizi zinapatikana katika akwali za ulama. Alhasil, sisi hatuendi kuangalia tofauti ya wanazuoni, lakini kinachotuhusu katika nukta hii ni kuwa Qur'ani iliteremka katika usiku wa cheo, na maana ya kuteremka ni maana mbili kama alivyoelezea Ibn Abbas. Maana ya kwanza ni kuwa badaa nuzulu alquran fi lailatul qadri, ilianza kuteremka Qur'an lailatul qadri. Na maana ya pili, nazala alquranu min lawhil mahfuz ila samai dunya fi lailatul qadri jumlatan, iliteremka Qur'ani kutoka katika lawhil mahfuz, uwingu au katika ubao ule uliohifadhi qadari zake Allah subhanahu wa ta'ala, ila samai dunya, mpaka katika uwingu wa duniani huu, jumlatan, ikiwa kamili, lailatul qadri, usiku wa cheo. Kwa hiyo tafsiri hizi mbili, iliteremka yote kutoka lawhul mahfudh mpaka samaa dunia, Usiku wa cheo, au ilianza kuteremka Qur'ani mwanzo kabisa katika usiku wa cheo. Katika tafsiri zote hizi tunapata ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kukutana na Jibril mara ya kwanza walikutana katika tarehe 21 ambayo inatabirika ya kuwa ilikuwa ni Lailatul Qadri, usiku ulio na cheo. Kwa biha bada nuzulul Qur'ani, usiku huu huu ndio ilipoanza kuteremka Qur'ani, na hapa ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam sara bidhalika nabiyan, akawa kwa ajili ya aya hizi amekuwa ni nabii mwenye kufunuliwa na kupata au kupokea wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya hapo akarudi kwa ahali yake Khadija, yartajifu fuaduhu, moyo wake unatetemeka, anatetemeka. Wa huqa lahu an yartajif, na ni haki kwake yeye kutetemeka, kwa sababu tuchukulie mfano mdogo, umekuwa katika rumu moja, katika chumba ambacho umefunga milango ukafunga madirisha na ukashikwa na usingizi kadhaa au kidogo, ghafla mbele yako ukaona paka. Hapa unaweza ukazirai, ambao paka ni kiumbe kinajulikana, kinaonekana. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa katika hali pweke peke yake usiku, ndani ya pango, juu ya jabali, nje ya mji, anakutana na kiumbe ambayo si paka wala si nyoka, kiumbe ambacho hajawahi kukiona maishani mwake. Na kama ilivyokuja katika Sahihi Muslim kuwa hapa ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuona Jibril kwa umbile lake lile lililoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo akarudi kwa Khadija akiwa anatetemeka. Fadakhala ala Khadija, akaenda mbio mpaka akaingia nyumbani kwa Khadija. Faqala, akasema zammiluni zammiluni, nifinikeni nifinikeni. Fazammaluhu, wakamfinika maguo. Hatta dhahaba anhu arrau, mpaka ule uoga na kule kufadhaika kukaondoka. Baada ya kuondoka fadhaiko aliyokuwa nalo, ukaondoka ule uoga aliokuwa nao, akamwambia Khadija ya kuwa mali, nini mbaya na mimi? Fa akhbaraha al-khabar, akamwelezea habari yote kutoka ilipoanza mpaka mwisho wake. Akasema lakad khashitu ala nafsi. Faqalat Khadija, nimeogopea nafsi yangu. Khadija akamwambia kalla, usiogopee nafsi yako, wallahi ma yukhzika Allahu abada, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hawezi akakusaliti, hawezi akakuacha Allah subhanahu wa ta'ala. Innaka latasilu rahim wa tahmilu al-kal wa taksibu al-ma'dum wa tuqri ad-dayf wa tu'ina ala nawaibil haqq. Wewe hakika utaunga undugu, utabeba majukumu, utamsaidia asiyejiweza, na utalisha chakula wageni, tuwapatia wageni chakula, na utasaidia katika hali ndogo au kubwa. Fantalaktu bihi, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikaenda nikaondoka mimi pamoja na Khadija, hatta au fantalaqat bihi, Khadija akaondoka na Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka atat bihi Waraqa bin Nawfal, wakaenda kwa bwana huyu anaitwa Waraqa bin Nawfal ambaye alikuwa ni binamu yake Khadija. Waraqa huyu alikuwa amekuwa Mkristo, yani alikuwa Mkristo katika zama za ujahili. Wakana yaktubu alkitab alibrani, na alikuwa Waraqa akiandika maandishi ya Kiibrania na akiandika pia anajil, Injili hizi Na akiandika mambo mengi kuhusiana na dini ya Kinasara. Waraka bin Nawfal alipopelekewa habari ni na Bi Khadija, Khadija akamwambia, yabna am isma min ibn akhika, e binamu wangu, hebu msikie Muhammad huyu anasema nini. Faqala lahu Waraqa, Waraqa akamwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yabna akhi mata tara, niambie nisimulie, umeona nini au unaona nini? Fa akhbarahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al-khabar, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwelezea Waraka kuhusiana na habari yote, khabara ma raa, yote aliyoona. Faqala lahu Waraqa, Waraqa akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadha an-namus alladhi nazala ala Musa, hakika huyu ni namus, ni yule malaika ambaye aliteremka kwa Musa. Huyu malaika ambaye alikuwa akiteremka kwa manabii, alikuja kwa Musa, kwa Isa na wengineo. Ya laitani fiha jadhaa, ole wangu mie, afadhali ningekuwa niko na nguvu. Laitani akuna hayyan idh yukhrijuka qaumuka, laiti ningekuwa hai watu wako watakapokutoka. Faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam alighurika na vile ndugu zake watu wake wanavyompenda, akawaambia au akamshangaa Waraka kwa kumwambia, awamukhrijiyahum, kwani watu wangu wanaweza kanitoa katika mji wangu huu niliozaliwa? Qala, Naufal akamwambia, naam, lam yati rajulun qattu bimithli ma jita bihi illa udi, hakuna mtu yoyote aliye kuja na jambo kama ulivyokuja nalo wewe isipokuwa illa udi, isipokuwa alipigwa vita na akafanyiwa uadui. Kwa hiyo wewe hakuna geni hapo, pia wewe utapitia waliopitia wenzako. Wa in yudrikani yaumuk ansuruka nasran muazzara, na kama nitakutwa na hali yako nikiwa bado niko hai, basi chukua ahadi hii, mimi nitakunusuru nusra ya juu sana. Thumma lam yanshab Waraqa an tuwfiya, na haikuendelea muda mrefu Waraka akawa ni mwenye kufariki. Kwa hiyo Waraka hakukuta utume wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kina, lakini aliuonja kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam kupatiwa jukumu la kwenda kueneza da'wa. Baada ya kumwelezea yale aliyoteremka Waraka akawa hakuchukua muda akafariki. Baada ya hapa wahi ukawa au Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ameonjeshwa wahi na wamemthibitishia kina Khadija kina Waraka kuwa huu umetoka kwa Jibril ambaye ametumwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada dhalika wahi ulichelewa, kama anavyoelezea kuwa mimi hakuwa na kitu ambacho nakichukia zaidi katika ulimwengu zaidi ya kuitwa mchawi, mganga au mwanashairi au mwenda wazimu. Sasa leo wahi umekuja kweli, nimeshika maneno mawili matatu, lakini umekatika. Sasa alikuwa anapata hali ngumu, anataka kila siku apate Jibril akimliwaza, lakini inqata, kakatika. Anasema kuntu la utiqu an anzura ilayhima, nilikuwa sipendelee kuangalia wanashairi wala wenda wazimu. Qultu innal ab'ad yani nafsuhu sha'ir au majnun illa tahaddatha biha anni Quraish abadan, lazima wa Quraish wataniambia kuwa mimi ni mwanashairi au ni mwendazimu, hata siku zitakapokuwa mbali vipi, itakuja siku wataniambia. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fakharajtu uridu dhalik, Yani la a'midanna ila haliqi min aljabal fala atrahanna nafsi minhu fala uqatilannaha fala astarihina. Anasema nilidhania nikaazimia kutoka mpaka kwenda katika juu ya jabali, kisha nijiachilie nianguke nife ili nipumzike. Lakini fakharajtu uridu dhalika, kila nikitoka nikitaka hivyo, mpaka nikafika idha kuntu fi wasati aljabal, kiwa katikati ya jabali, sami'tu sautan min as-samai yaqul, nisikia sauti kutoka mawinguni au kutoka mbinguni nasema, ya Muhammad anta rasulullah wa ana Jibril. E Muhammad, hakika wewe ni mtume wa Allah na mimi ni Jibril. Qala farafa'tu ra'si ila as-samaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nikainua macho yangu kuangalia mbinguni kuna nini. Fa idha Jibril fi surati rajulin safin qadamaihi fi ufuqi as-samaa, nikamwona Jibril amekaa katikati ya ardhi na mbingu, hapo katikati yake akikaa kwenye kiti, miguu yake misafi. Anasema ya Muhammad anta rasulullah wa ana Jibril. E Muhammad, hakika wewe ni mtume wa Allah na mimi ni Jibril. Qala fawaqaftu anzur ilayhi, anasema nikakaa nikamwangalia Jibril kwa maneno yake haya. Washaghalani dhalika amma aradtu, na jambo hili likanishughulisha sana na wala sikuelekea tena kujiachilia katika majabali. Baada ya hayo, fama ataqaddam wama ataakhar, kawa siendelee katika njia zangu kuendelea wala kurudi nyuma, nikabakia pale pale nilipomuona Jibril. Waja'altu, nikaanza usrif wajhi anhu, yani naondosha uso wangu usimwangalie. Fi afaqi sama fala anzur fi nahiyati minha illa raaituhu kadhalik, nikawa kila nitakapogeuza uso kule kule namuona Jibril ananiita, anaambia maneno yale yale. Habari hii anasema mpaka Khadija, hata ba'athat Khadija rusulaha fi talabi, Khadija akatuma watu waje nitafute. Hata balaghu Makka wa raja'u ilaiha wa ana waqifun fi maqami, anasema mpaka wale waliotumwa wakaja mpaka Makka wakanitafuta, lakini hawakuniona. Walipokuwa wanarudi na mimi nilikuwa nimesimama katika makami pale pale nilipomuona Jibril. Thumma insarafa anni wansaraftu, kisha Jibril akaondoka zake na mimi nikarudi zangu ila ahli, kurudi kwa Khadija. Hatta ataitu Khadija, mpaka nikarudi kwa Bi Khadija. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fajalastu ila fakhdhiha, nikaja nikakaa katika paja lake. Multasiqan biha mailan ilaiha, limeshikana na yeye na nikamwegemea yeye. Faqalat, akaniambia Khadija, ya Abul Qasim aina kunta, akaniambia kwa kuniuliza, babake Qasim, aina kunta, ulikuwa wapi? Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam anaojiwa na bibi yake Bi Khadija. Fa wallahi laqad ba'athtu fi talabika hatta balaghu Makka wa raja'u ilayhi, wallahi nilikutumia watu ambao wamekutafuta mpaka wakafika Makka na wakarudi bila ya kukukuta. Anasema mjadala huu nikirudi namuelezea kila kitu unaisha, lakini katika kumuona Jibril ilikuwa kwake ni taslia, yani yale huzuni aliyokuwa nao, tamaa alikuwa nao, alikuwa anataka kumuona Jibril, inaondoka kidogo, inapungua. Kwa hiyo alikuwa akikaa, wahi ukichelewa anatoka, na akifika njiani anakutana na Jibril alayhi salam, na Jibril anamkariria maneno haya, ya Muhammad, anta rasulullah wa ana Jibril, e Muhammad, hakika wewe ni mtume wa Allah na mimi ni Jibril. Na wahi ulikatika kipindi kirefu, lakini urefu wake unahesabiwa tu kwa masiku. Kuna akwali nyingi ambazo si sahihi ya kuwa ulikatika la takriban miaka 3, na kauli hii si kauli sahihi. Usahihi ni kuwa ulikatika wahi iddata ayamin, baadhi ya masiku peke yake. Na katika masiku haya ilikuwa ni vigumu sana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuvumilia. Ilikuwa katika masiku haya ni vigumu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuyatumia, kwa sababu amezoea kumuona Jibril, amezoea kupata wahi, sasa umekatika. Na baada ya kukatika kawa yeye kidogo inamsumbua, anataka kumsikia Jibril ili apate taslia. Wahi ukasimama kwa muda mrefu kidogo wenye kuhesabiwa na masiku. Jibril anateremka mara ya pili na wahi. Anasema Ibn Hajar kuelezea kuteremka kwa Jibril na wahi mara ya pili, anasema kana dhalika an inqita alwahyu ayaman, hii ni baada ya wahi kukatika masiku. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kukatishwa huu wahi kwa masiku kuna malengo pia ya kinafsi. Malengo yenyewe ni Mtume sallallahu alaihi wasallam kuondoa ule uoga, kwa sababu alikuwa amemwona Jibril mara ya kwanza, ule uoga bado katika moyo wake. Sasa angerudi mara ya pili ingekuwa ni kuamsha tena uoga. Kwa hiyo aliacha mwanzo adigest ule uoga umwishie. Jambo la pili, liyahsula lahu atashawuf, awe ana hamu ya kupata wahi. Na fi'lan muda huu ulipokatika wahi, Mtume sallallahu alaihi wasallam dhahaba anhu arrawu, uoga ulimuondokea, wa tashawafa ila liqai Jibril, akawa na hamu ya kumuona Jibril, wa samai alwahyi, na kusikiliza wahi mara ya pili. Yalipotokea haya ya kuwa ametamani kupata wahi, uoga wa kumuona Jibril umeondoka, na akawa amethibiti sasa kuwa yeye ni mtume kwa kupata maneno haya kutoka kwa Jibril mwenyewe, kusadikisha maneno haya na mke wake Bi Khadija, na kuyapata maneno haya pia kwa Naufal au Alwaraqa bin Naufal. Baada ya kuwa na yaqini haya kuwa yeye nabiyun min anbiya'illah wa anna ma ja'ahu safirul wahyi, huyo aliyokuja ni balozi wa wahi, yani Jibril kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Mtume alayhi salatu wasalam, na hadithi hii iko kwa Sahihi Bukhari, ya kuwa fabainama ana amshi idh sami'tu sautan min as-sama, nilipokuwa natembea katika mji wa Maka nikasikia sauti kutoka mbinguni. Farafa'tu basri qibala as-sama, nikainua macho yangu kuangalia mbinguni. Fa idha al-malaku alladhi jaani bihara qa'id ala kursiyyi baina as-samai wal ard. Anasema nilipoangalia juu nilimuona malaika yule ambaye alinijia katika Hara, katika gharu Hira, na malaika huyu qa'id ala kursiyin, amekaa kwenye kiti, baina as-samai wal ard, baina mbingu na ardhi. Anasema Nilipomwona malaika yule nikapiga magoti, hata hawaitu ila al-ardhi, mpaka nikainamia chini ya ardhi. Fajitu ahli, nikawajia watu wangu. Faqultu lahum, nikawambia, zammiluni zammiluni zammiluni, nifinikeni nifinikeni nifinikeni. Fazammaluhu, wakanifinika, au fazammaluni, wakanifinika. Faanzala Allahu ta'ala, akateremsha Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhal muddathir, ila qawlihi warrujuza fahjur. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya za kwanza katika surat Al-Muddathir. Aya hizi, ya ayyuhal muddathir, ewe mwenye kujifunika maguo, qum faandhir, simama uwaonye watu wako, wa rabbaka fakabbir, na Mola wako umtukuze, wa thiyabaka fatahhir, na mavazi yako uyasafishe, warujza fahjur, na masanamu uyagure, wala tamnun tastakthir, na wala usitoe kidogo kutarajia kingi, walirabbika fasbir, na kwa Mola wako subiri. Aya hizi zikateremka, au ambao tunaita ni wahyi wa pili, wahyi wa pili kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Jibril alayhi assalam. Kabla hatujaingia kuelezea aya hizi za Suratul Mudaththir, umuhimu wake na masomo yanayopatikana ndani yake, tunafanya istitrad kuelezea aina za wahyi huu, ufunuo huu ambao tunaozungumza, ufunuo huu ambao tunaozungumza ambao Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anaupata kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ufunuo huu uko na aina ngapi? Ufunuo huu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuona katika hali nyingi. Miongoni mwa hali ambazo alikutana nazo Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ni arruya as-sadiqa, ndoto ya kweli. Ndoto ya kweli. Alikuwa kama tulivyoelezea, anaona ndoto na asubuhi anaiona kama alivyoona usiku. Na hii ilitokea katika miaka au miezi 6 ya kwanza baada ya kupokea alwahyu. Aina ya pili, ma kana yulqihi almalak fi raw'ihi wa qalbihi min ghairi an yarahu, yale ambayo malaika alikuwa akimletea katika moyo wake, katika ufahamu wake, bila ya kukutana naye, bila ya kumuona. Na hii ni kama alivyoelezea At-Tirmidhi katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo alisema, inna ruha al-Qudus nafatha fi raw'i annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha, hakika Jibril aliniletea wahi katika moyo wangu akanambia hakuna mwanadamu atakayekufa mpaka atakapokamilisha riziki yake. Fattaqullaha wa ajmilu fi talab, muogopeni Allah na mtafute riziki katika njia za halali. Wala yahmilannakum istibtaa rizqi ala an tatlubuhu bima'siyati llah, na isiwapelekee kuchelewa kwenu kwa riziki, muitafute riziki katika njia za maasiya. Fa inna ma inda Allahi la yunalu illa bitaati, kwa sababu riziki inatoka kwa Allah na chochote kinachotoka kwa Allah hakipatikani isipokuwa kwa taa, huwezi ukakipata kwa maasiya. Aina ya tatu ni kama vile malaika alikuwa akijifananisha na mwanadamu na akija akimhutubia au akiongea na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mfano wake ni mfano wa hadithi Jibril aliyokuja akamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa na masahaba wake na akamuuliza masuala yale matatu: ni nini Uislamu, ni nini imani, ni nini ihsani. Alipoondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia masahaba, mnamtambua huyu? Huyu ni Jibril amekuja kuwafundisha dini yenu. Ule pia unaitwa wahi. Aina ya nne ni kama alivyokuja alikiletewa wahi Mithlu salsalati aljaras, kama sauti ya kengele. Wa kana ashadduhu alayhi, na huu au aina hii ndio ilikuwa ni nzito sana kwake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Aisha, alipoletewa wahi kwa sampuli hii alikuwa anatokwa na jasho hata kama ni siku ya baridi kali, na yeye mwenyewe anakuwa mzito. Siku moja aliletewa wahi akiwa mguu wake uko juu ya mguu wa Zaid ibn Thabit, lakini ukawa mzito karibu, Zaid anasema karibu kunivunjia mguu wangu. Aina ya nne ni kumuona malaika katika umbile lake aliloumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na hii kulingana na historia imetokezea mara mbili. Siku ya kwanza alipomuona akiwa katika ghari Hira, na siku ya pili ni pale alipokutana na yeye akiwa njiani akarudi, ndio akateremshiwa Surat Al-Mudaththir. Aina ya sita ni ile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anamletea wahi mtume wake akiwa katika Mi'raj, Isra na Mi'raj. Alikuwa Allah subhanahu wa ta'ala anamuelezea mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Na ya saba na ya mwisho, Allah subhanahu wa ta'ala kuongea na mtume wake bila ya wasita, bila ya wasita, bila ya mtu yoyote, yani bila ya mkalimani, anaongea naye direct. Na hii pia ilitokea katika Isra na Mi'raj. Na hii je, kulikuwa kuna kizuizi au ilikuwa ni ana kwa ana? Ikhtilafu baina ya ulama, lakini manhaji yetu ya Ahli Sunna wal Jamaa tunaitakidi ya kuwa hakumuona kulikuwa kuna kizuizi. Ndugu mtazamaji, katika aya hizi zilizoteremka katika Surat Al-Mudaththir ambazo ndiyo amri aliyoamrishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kusimama na kuanza kuwalingania, kusimama na kufikisha ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Aya za kwanza alitumwa asome, aya za pili anaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, qum fa'andhir, simama, anza kuwaona watu. Kuwaona watu ina maana nini? Kuwa mtakapofanya huu ubaya ambao mnaendelea nao kuufanya, natija yake ni kuwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala mtapata adhabu kali. Kwa hiyo inafahamika ya kuwa kwa kuwa kuna adhabu mbele yake, ni lazima mtu ajiandae, ajue akifa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ima ni adhabu au ni pepo. Kwa hiyo ni dalili ya kuwa mtu anavyoishi atakavyoishi, lakini kuna siku atakufa na atafufuliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili, wa rabbaka fakabbir, na mtukuze Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni kuhakikisha katika ulimwengu hakuna anayekuwa mkubwa zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna katika ulimwengu anayetegemewa na kila kitu isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna aliyotakasika zaidi yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rabbaka fakabbir, mtukuze Mola wako. Wa thiyabaka fatahir, na tahirisha au zisafishe nguo zako. Inamaanisha nguo ulizozivaa, nguo zilio ndani yako, yani moyo wako usafishe kutokamana na chuki, bughdha, hasad, uchawi, kila kitu, shirki, nifaq yote, na nguo zako za dhahiri za nje pia uzitahirishe katika uchafu wa aina yoyote. Na warujza fahjur, na masanamu, chochote chenye kuabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, fahjur, kigure, yakiwa ni masanamu, yakiwa ni kila kitu, gura. Na aya hizi kwa ufupi zinafundisha au zinaamrisha kufanywa da'wa. Anaamrishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kusimama kufanya da'wa. Amri ya pili katika aya hizi, Allah subhanahu wa ta'ala alimfundisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam njia au desturi ya kufanya da'wa, au chenye kufanywa da'wa unatakana uongee nini, au maudhui ya da'wa ni yapi. Kwa hiyo maudhui yenyewe ikawa ni tauhid, kumpwekesha Allah. Maudhui yenyewe ni imani, kwa kuamini siku ya mwisho.
Maudhui yenyewe ni tazkiyati nafsi, kuzitakasa nafsi za watu. Maudhui yenyewe ni tafwidhi al-amri ila Allah, na maudhui yenyewe wewe unayefanya da'wa ni lazima pia ujipinde na subra na uvumilivu. Kwa hiyo aya hii tunaipata walirabbika fasbir, na kwa Mola wako uo ni mwenye kusubiri. Kwa hiyo aya hizi ziliamrisha kufanya da'wa, aya hizi zilifundisha kufanya da'wa, aya hizi zilimfundisha huyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatakana kujipamba na sifa zipi katika njia yake ya kufanya da'wa. Kwa hiyo Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam baada ya kupata amri hizi katika sura Al-Mudaththir alisimama akagura malazi, akagura raha zote, hakuishi kwa nafsi yake, hakutafuta raha za nafsi yake, alisimama na kutaka raha za ulimwengu mzima, akaanza kufanya da'wa na wala hakujitafutia mali akaishi kama yeye, bali ulimwengu yeye aliishi kwa ajili ya umma. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisimama baada ya kupata amri hii miaka 23 akifikisha da'wa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo umri wa da'wa ilikuwa ni miaka 23, na umri huu ndio takuwa ni somo letu ambalo tutakuja kuelezea katika halakati au halaka ambazo zinafuatia. Barakallahu lakum. Jazakumullahu khair.